Elimu ya fedha isiyofundishwa shuleni. Taratibu za kisheria. Kitabu hiki kimeandikwa na Joel Nanauka, kikiwa ni kitabu cha tatu katika mfululizo wa Practical Wisdom Series. Haki zote zipo chini ya Joel Arthur Nanauka na haki zote zimehifadhiwa. Huruhusiwi kunakili, kudurufu au kutumia sehemu ya kitabu hiki bila idhini ya mwandishi. Kufanya hivyo itakuwa ni ukiukwaji wa haki za mwandishi, na ukiukwaji wa taratibu hii unaweza kupelekea mashtaka toka kwa waandaaji wa kazi hii. Kitabu hiki kimeandikwa mwaka 2020. Utangulizi. Kwenye maisha kuna mstari usioonekana, yani invisible line, ambao unawazuia watu wengi sana. Wakati mwingine mstari huu unachorwa kwenye familia nzima. Kuna kiwango fulani cha pesa ambacho hakuna mtu katika hiyo familia huwa anaruhusiwa kukipata. Ni kama vile kila mtu anatakiwa kuishia kwenye kiwango fulani tu. Utashangaa kila ambaye anakaribia kutoboa na kuanza kufanikiwa, kuna kitu kinatokea ambacho hakikutarajiwa na kila kitu kinaanza kwenda mrama. Wakati mwingine mstari huu unakuwepo kwenye kundi la marafiki. Unakuta wote kipato chenu hakivuki kwenye kiwango fulani. Wakati mwingine mstari huu huwa kwenye ofisi fulani au kwenye taaluma fulani. Umeshawahi kuwa katika hatua fulani ya maisha yako, alafu unaona kabisa unakaribia kupata mafanikio ya kifedha, lakini hayaji tena. Unakumbuka ulipokuwa unadhani ukipata kiwango unachokipata sasa hivi mambo yatakuwa mazuri, ila baada ya kuanza kupata ni kama maisha yako vile vile. Kuna wakati uliamini mshahara ukipanda au ukipata kazi mpya au ukipata mtaji zaidi au pengine ukipata mkopo mambo yatabadilika kwa haraka. Kitabu hiki ni kwa ajili ya watu ambao wamechoka kuwa katika kiwango kile kile cha kifedha na wanatamani kuvuka mstari ambao wamekuwa wanashindwa kuvuka siku nyingi katika maisha yao. Watu ambao wanatamani kuishi juu ya mstari wa wastani. Watu ambao wanasema, niko tayari kuzijua siri muhimu za kifedha na kuanza kuziishi mara moja. Kila wakati niko kwenye madeni, bili zimejaa na zinanisumbua. Kila wakati kipato changu hakitoshi, nifanye nini? Ni kweli napata pesa kunisaidia kulipa gharama za kawaida za maisha, ila ninachopata hakiwezi kunisaidia kufanya mambo makubwa nayotaka maishani. Ni kweli sihangaiki, nina uhakika wa kipato changu, ila hakikui kwa kasi kama nilivyotaka. Hivi ninawezaje kufanya kipato changu kiwe kikubwa zaidi ya sasa hivi? Kama umewahi kujiuliza moja ya maswali haya, basi kitabu hiki ni kwa ajili yako. Hongera sana unapovuka mstari ambao wengi umewazuia. Karibu kwenye maisha juu ya wastani. See you at the top.